Usajili kwanza ndo waje wakutane na Yanga Afrika.
Mzee wa Mashuka,
Lakini
Oya.
leo Pamba ni kama mmekutana mtu na mdogo wake.
Pamba nani?
Leo mmekutana mtu na mdogo wake, watu
Kasema nani hiyo neno?
Ashura na Hadija wote GSM.
wanasema Ashura na Hadija leo.
Nani kaongea?
Wote GSM.
Watu wanasema huko mtandaoni, watu mashabiki
Nani kaongea? Mtu gani? Mashabiki wa timu gani?
wa ligi kuu,
Wa ligi kuu, ligi kuu zipo nyingi ndugu yangu.
mashabiki wa timu nyingi ligi kuu wanasema leo mmekutana mtu na mdogo wake.
Wewe useme tu mashabiki wa Simba. Sasa mbona unapinduka? Kama ukisema kwamba wewe si mtu na Ashura, waambie na wao na Azam. Azam ni mtoto wa mjomba na washangazi. Hivi ulishawahi kuona dabi ya Simba na Azam? Dabi ya Simba na Azam hakunaga, kuna dabi ya Yanga na Azam. Kwa muda anapokuambia si na kurudisha nyuma. Wakati wanashinda goli nne, haya maneno yalikuwepo. Waambieni bado hawajasema. Ubaya ubwege.
Hii ni salamu kuelekea tarehe 19, kuna watu barua pepe kwa mtu binafsi.
Hii kama ni salamu waambieni sasa waandike barua mapema kabisa kwamba bwana, mimi ikifika tarehe 19 naweza nikajiuzuru, au wajiuzuru kabla tarehe 19, baada ya mechi ndo warudi.
Safu ya ushambuliaji inaonekana kuwa butu sasa hivi, Pacome mpaka Anafunga ya Young Africans leo Baleke apewa nafasi.
Ya nani hiyo? Ya nani hiyo? Yaani ujue sometime watu watajichanganya, wataingia kwenye mtego, watakula goli 10. Nyewe subirini. Wape
Lakini unasema pia mmefunga wakati wa pungufu.
wako wakina nani?
Pungufu. Pamba.
Kwani maana ya adhabu ni nini? Basi tufanye kitu kimoja, TFF tuambie watoe adhabu za kadi uwanjani ili watu wao wanacheza wanavyotaka wao. Kwa sababu unaposema kwamba hapo pungufu, na wewe je, na Dodoma goli ulopewa? Yaani kwa kweli, yani unaambiwa kwamba yani mkia si unauona kwa ngedele, lakini ukiona kwa mtu mwingine unaanza kuona kwamba namna gani. Hapa ndo tunaanza. Sasa tarehe 19 wana wachezaji wao ambao tunawajua. Siku ile mchezaji wa nani refali wao wanatembea naye sasa hivi. So wanatembea na Alisasi sasa hivi. Yaani Alisasi katoka kuchezesha mechi ya Simba na Azam. Alisasi huyo huyo kachezesha mechi ya Simba na Dodoma. Kwa hiyo wanatembea na refa mmoja. Haina shida. Tunasema kwamba kitu kimoja, huyo refa ampange.
Babu Kaja amekaa muda mrefu, leo amepata nafasi ya kucheza. Kile ambacho amekitoa inawezekana pia ikawa ni surprise ndio kuelekea tarehe 19 hiyo.
Yaani surprise hiyo kashatupa kitambo. Yaani marudio. Kwa sababu ukimwangalia Babu Kaju ndo yule wa Nabi. Ukimwangalia Babu Kaju ndo yule yule wa siku zote. Kwa hiyo mimi nakwambia kwamba kitu kimoja, hakuna kipya kwa Shua Boy isipokuwa anaendeleza makali yake, kwa sababu yule yupo kazini, inabidi atumikie kazi yake vizuri. Kwa hiyo unapokuwa upo kazini na kwa haya sasa wewe unakaa nje muda mrefu, alafu useme nikiingia nicheze vibaya, unakatwa mshahara.
Lakini benchi linakula.
Eh?
Benchi linakula vipaji
Hakuna. Sasa naomba niambie, Dennis Nkane kakaa muda gani nje?
msimu mzima.
Msimu mzima. Angalia juzi alivyokuja kuingia, ilikuwaje? Yaani ujue kwamba wachezaji wanapokaa wako nje anakuwa anamsoma mwenzie ndani. Anasema kwamba nikiingia mimi nataka nikafanye zaidi ya yule. Yaani ujue sasa shida ni kwamba Yanga wameizoea kushinda goli kuanzia 7, 8, 9, 10. Ila hiyo ndo inakuja Yanga ya kipindi kile. Hawa wengine ambao kwamba wanaona akina Baleke bado hawajaonyesha makali yake. Dube mwenyewe bado ndo anaanza.
Mzee wa Mashuka, kwa hichi ambacho Gamondi anachokifanya kuwa inaonesha Kibwana kazini kwa kuna kazi kwa kumwanzisha Jobu.
Kwa kumwanzisha
Jobu kwa namba ya Kibwana ambao wacheza na yao.
inategemeana kwamba na mfumo ambao anautumia kocha. Yaani sio kwamba kazini kuna kazi, kazini kwake kuna mshahara. Ushanielewa? Kazini kwake kuna mshahara, kazini kwake kuna kazi, na maana kwamba angekuwa hayupo kwenye kikosi cha Yanga. Ila kama yupo kwenye kikosi cha Yanga nafasi bado anayo. Kwa sababu mechi bado zipo nyingi. Nataka nikutajie mechi. Tuna ligi kuu, tuna CRDB, alafu tuna klabu bingwa, tuna Mapinduzi, tuna ile nini wanaita yale mashindano ya nani yale?
Kao.
Eh?
Muungano.
Achana na muungano, yale ambayo yanaenda kuchezwa South ta mwezi wa kwanza.
FL.
FL. Kwa yani tuna mashindano kama 6 7. Kwa hiyo na maana unapo sasa wewe kila mchezaji unataka kumuone. Alafu watu wataingia kwenye mtego lini? Kwa kuna baadhi ya watu wengine inabidi kwanza muwapumzishe wakae nje, alafu then ndo dakika ya mwisho mndio kuwafanyia kama surprise. Kwa sababu ujue ukimkalili mchezaji unakuja unapotea, kwa sababu ukimwangalia Pamba alikalili kwamba Aucho atakuwepo ndani. Lakini angalia kilichokuja kutokea.
Lakini sasa hivi Gamondi pia ameanza na double pilo, double striker kule juu. Inawezekana nacho anajaribu kutafuta labda ladha kule juu, namna kupunguza ubuto wa forward zenu.
Kwa kipindi cha kwanza au cha pili?
Kipindi cha kwanza alikuwa anacheza Mzize na alikuwa anacheza Mzize na namba 9 na Baleke.
Na Baleke, sema na Baleke kwa sababu sio msaulifu, na Baleke nakukumbusha. Kwa hiyo na sio kwamba sisi tuna washambuliaji wanne. Ushaelewa, tuna washambuliaji wanne. Kwa hiyo tunapokuwa tuna washambuliaji wanne lazima wote wapate nafasi. Kwa hiyo kuna namna anakuwa anaangalia kwamba je, nikimchezesha mmoja itakuwaje na nikiwachezesha wote wawili itakuwaje? Ushanielewa? Kwa hiyo anaangalia, lakini sio kusema kwamba ndo mfumo wake. Huo sio mfumo wake. Yaani ile ni test tu ya kuwachanganya watu.
Tarehe 19.
Hiyo ndio inakuja.
Kuna Ateba pale.
Nani?
Ateba akuogopeshi?
Nani?
Ateba.
Yaani katika wachezaji ambao kwamba hata nikilala hapa asubuhi, yani kwamba afanye mazoezi mwezi mzima afu yani asilale, afu na nani?
Na Spider. Spider.
Sasa mbona unanichanganya Spider?
Wao wanamuita Spider wenyewe.
Nani? Ndio huyo Ateba? Au
Goalkeeper.
Tumalize kwanza na Ateba.
kuna Ateba ndo mchezaji mbovu kuliko wachezaji wote pale Simba.
Tumalize na Ateba kwanza.